Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa kipindi hichi cha siku ya leo. Sauti hii ni sauti ya mtu aliyaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa na kila palipopotoka patanyooka. Somo la leo, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, linaelezea juu ya utimilifu wa kimaandiko ndani ya Biblia juu ya ukosefu wa mvua kwa majira yake ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania huu hapa. Basi moja kwa moja tuone chanzo cha ukosefu wa mvua kwa majira yake ndani ya taifa la Tanzania na nje ya Tanzania, ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Ni kipi ambacho kimepelekea mpaka chanzo hichi na hali halisi inayoonekana duniani kwa ukosefu wa mvua? Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Yeremia 5 na ule mlango wa 25, maandiko anasema maovu yenu yamegeuza haya. Hivyo wakati watu wanawaza kwamba majira yamebadilika kwa sababu labda ya uwezekano wa watu wanavyofikiri kwamba ni tabia ya nchi, lakini tunaona Biblia inatujuza kwamba maovu ndio yamegeuza yale majira ya masika, maovu ndio yamegeuza yale majira ya vuli. Hivyo tunapata kuona maovu yanapelekea hata kugeuza majira ambao wanadamu walikuwa wanayapata ili kuweza kupanda mbegu zao, wakaweza kupata nyasi kwa ajili ya mifugo yao, wakaweza kupata maji ya kujitosheleza katika nchi yetu, na ikawa mojawapo ya miundombinu ambayo inayotutegemea zaidi kwa swala zima la umeme, nao ni maji. Tunaona ni jinsi gani maovu yanageuza yale majira, hata ukosefu wa umeme unakuwepo kwa sababu chanzo cha umeme kwenye maisha yetu inatokana na maji. Tunaendelea kuona pia, na dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Hivyo tunapata kuona kuna dhambi na kuna maovu. Maovu yamegeuza yale majira ambao Mungu alikuwa ameazimia mvua ziwepo. Na hapa tunaona Mungu ni Mungu wa wakati na majira, na Mungu si kigeugeu. Akisema ni wakati wa vuli, ni wakati wa vuli. Akisema ni wakati wa masika, ni wakati wa masika. Hivyo basi, maovu ya wanadamu yanapelekea majira kubadilika, majira kugeuka, na sio mambo ya ukataji miti kama watu wanavyowaza, na sio mambo ya kijiografia, na wala sio mambo ambao watu wanawaza ni tabia ya nchi. Hivyo tunaendelea kuona kwamba Biblia inatuambia na dhambi zenu zimezuilia mema msiyapate. Maji haya, mvua hii inaleta mema katika nchi yetu, inaleta hali ya watu kupata chakula cha kujitosheleza katika nchi yetu na nje ya nchi yetu. Inaleta pia faida kubwa ya watu kupata umeme wa kujitosheleza. Maanake moja ya watu kupata umeme wa kujitosheleza ni kutokana na vyanzo vya maji vinavyokuwa viko vizuri katika maisha ya watu ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Hivyo tunaona maovu yamezuilia mema asipate. Hata wale wakulima, hata wale wafugaji wamejikuta wanatafuta nyasi katika makonde yao, lakini wasiweze kupata nyasi na kadhalika. Vile vile wakulima wamejikuta wanapanda na kufikiria kupanda, na hivi vimepelekea kuzuilia yale mema ambao walikuwa wanatazamia wapande mahindi wapate chakula cha kutosha, wapande maharage wapate cha kutosha, na nchi pia iwe na maji ya kujitosheleza kwa ajili ya mahitaji ya binadamu ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili la Tanzania. Baada ya kuona chanzo cha mvua kukosekana kwa wakati wake, tuone nini kinachowapasa watu kufanya au kusema, na ilihali mpaka sasa hawafanyi na wala hawasemi. Katika kile kitabu cha Yeremia 5 mlango ule wa 24 asema wala hawasemi mioyoni mwao. Hapa Mungu anatuambia kwamba Mungu ndiye achunguzaye mioyo.
Anasema wala wasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana. Hapa Mungu anachotaka ni watu baada ya kuona haya yote yametokea, ukosefu wa mvua ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, katika bara la Afrika na nje, tunaona Mungu anasema basi wapatikane ambao wanaweza tena kumcha Bwana Mungu wetu aletaye mvua ya mwaka, mvua ya mwaka. Maana kila mwaka Mungu analeta mvua, mvua ya vuli kwa wakati wake na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Hivyo Mungu ndiye achunguzaye mioyo na kuona kwamba mioyo ya wanadamu wala haijasema tumche Mungu aletaye mvua, mvua za mwaka, mvua za vuli kwa wakati wake na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. Mpaka sasa unachukua hatua gani wewe uliyesikia habari hii kwamba Mungu anataka basi wapatikane watu wanaotarajiwa wamche Mungu ili aweze kuleta tena ile mvua kwa wakati wake na kuweka zile juma za mavuno zilizoamriwa, kwamba kila mkoa, kila wilaya nje ya nchi ya taifa hili na ndani ya nchi ya taifa hili tunaona kwamba kila mtu amewekewa juma za mavuno zilizokuwa zimeamriwa. Tunapoona hata wakati wa kuvuna kunasogea, ni moja ya maovu yamegeuza hata zile juma za mavuno ambazo zimeamriwa katika mikoa mbalimbali ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa hili la Tanzania. Hivyo moja kwa moja, ndugu mtazamaji, waza sasa kumcha Mungu. Maana moja ya kumcha Mungu ndipo anaposema ataleta zile juma za mavuno na atarudisha ile miaka ambayo amekusudia kila wakati tupate mvua za vuli kwa ule wakati wake. Hivyo Mungu ameona watu hawamchi Mungu wala hawawazi pamoja na vyote ambavyo wanaviona vinatendeka sasa. Tuone uthibitisho mwingine wa kimaandiko kwamba Mungu bado anatarajia watu wafanye jambo na watende nini ili yeye alete ile mvua tena wakati wake. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Mambo ya Walawi 26 mlango wa 3 hadi ile aya 6, anasema kama mkienda katika amri zangu. Hapa tunaona Mungu yale anayotaka wanadamu wayatende baada ya kukosekana kwa mvua kwa wakati wake na majira yake, na kujikuta hata zile juma za mavuno zilizoamriwa, na kujikuta watu wako katika hali ya ukavu na ukosefu wa chakula na mifugo kujikuta katika hali ya shida. Mungu anataka watu waende katika amri zake na kushika maagizo yangu na kuyafanya. Hivyo Mungu anataka watu washike amri zake na watu wafate maagizo yake. Ndipo anatuthibitishia kwenye ule mstari wa 4 kwamba ndipo nitanyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Hivyo ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji uliye ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania, hebu fata kushika maagizo na amri za Mungu ili Mungu ndipo alete ile mvua ya nyakati zake, na nchi itazaa maongeo yake na miti ya mashamba itazaa matunda yake. Tena kupura nafaka kwenu kutaendelea. Maanake watu wataendelea kuvuna hata wakati wa kuvuna zabibu, na kuvuna zabibu kutaendelea hata wakati wa kupanda mbegu, huku watu wanaendelea kuvuna na huku watu wanapanda na watu wanaendelea kupura nafaka. Lakini leo imekuwa sivyo, vyakula vimeisha. Hali halisi ya kupura, huku tunatazamia kupanda vingine, hamna kupura, vyote vimeshajikuta vimetoweka, na wengine hawana hata chakula chochote kinachowasaidia ndani ya taifa hili, hata hususani nje ya taifa hili, sasa ni Kenya, Somalia, Sudani na maeneo mengine yote ya taifa na nje ya taifa hili. Na huku anaendelea kusema kwamba nanyi mtakula chakula chenu na kushiba na kuketi katika nchi yenu salama. Hivyo watu watakaposhika amri za Mungu na maagizo ya Mungu wataketi salama, watakula chakula katika nchi yao. Na hapa Mungu anaendelea kusema, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala, wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala utapita upanga katika nchi yenu. Hivyo upanga tunaouona hata wa wanyama wakali ni moja ya watu kujikuta washiki amri za Mungu, ni moja ya kukuta watu hawashiki maagizo ya Mungu na kadhalika. Hofu zipo kwa wafugaji, zipo kwa wakulima wanaotegemea kuweza kupanda na kuvuna na kula na kushiba. Hivyo tunaona moja ya watu kuendelea kutakiwa kutafuta uso wa Mungu Mungu kurejesha ule wakati wa majira ya vuli ni moja ya watu kuamua kuanza kushika amri za Mungu na kumcha ili aweze kutekeleza kile ambacho tunakitazamia juu ya uso wa nchi na nje ya uso wa nchi wa taifa hili la Tanzania. Tuendelee kuona watu wanapaswa kutenda nini katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 13 mpaka 15. Anasema, tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu. Hivyo Mungu anaendelea kusisitiza watu wanatakiwa kutenda nini. Anasema, tena itakuwa mtakaposikiliza kwa bidii maagizo yangu niwaagizao leo, na kumpenda Bwana Mungu wenu na kumtumikia kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Mungu anataka watu washike maagizo yake na waweze kumpenda Bwana Mungu kwa mioyo yao yote na roho zao zote. Ndipo nitakapowapa mvua, mstari wa 14, ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake, mvua ya masika, mvua ya vuli, mpate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako. Nami nitakupa nyasi. Tunaona anaongelea juu hata wakulima. Nami nitakupa nyasi katika Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 15. Nami nitakupa nyasi katika mavue yako, kulisha wanyama wako na mifugo wako, nawe utakula na kushiba. Hivyo tunaona Mungu anatupenda. Ni maagizo yake tu watu hawajataka kuyashika ili wapate nyasi katika mavuo yao. Tuone baada ya watu kushindwa kutekeleza maagizo ya Bwana, ni nini ambacho kinajiri sasa hivi katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Amosi 4, tuone katika kile kitabu cha Amosi 4:6 mpaka mstari wa 9. Tuone Mungu anatujuza nini hapa. Amosi 4:6 mpaka 9 asema, mimi nami nimewapa usafi wa meno katika miji yenu yote na kutundikiwa na mkate mahali penu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Hivyo watu wametindikiwa na mkate, watu wametindikiwa na maji ambayo yanawasaidia kwa ajili ya mahitaji muhimu ya nyumbani na ofisini, na moja ya kutindikiwa pia na maji ya kuwasaidia watu kupata umeme wa kujitosheleza ndani ya taifa letu. Tena anaendelea kusema mstari wa 7, Amosi 4 mstari wa 7. Tena nimezuia mvua msiipate ilipobaki miezi mitatu. Mungu ndio aliyezuia kabla ya mavuno. Nami nimenyesha mvua juu ya mji mmoja, nikazuia mvua isinyeshe juu ya mji mwingine. Sehemu moja ilipata mvua na sehemu isiyopata mvua ilikatika. Hivyo tunaona katika miji mingine inafika mvua na sehemu nyingine inafika lakini inakatika, haiko katika utoshelevu wa kuweza kusaidia wakulima wakaweza kuvuna na wafugaji wakapata chakula cha kujitosheleza na kadhalika. Vile vile umeme na maji ya matumizi ya nyumbani yakajitosheleza. Tunaendelea kuona mstari wa 8 anatuambia, Amosi 4 mstari wa 8 anasema, basi kutoka mji miwili mitatu walitangatanga kuendea mji mwingine wapate kunywa maji, wasipate ya kuwatosha, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Hivyo kutoka katika miji miwili mitatu watu wanatoka kutangatanga kutafuta maji. Ndipo naweza nikakwambia sasa hivi watu wanapata maji kwa kupima. Hata moja ya uthibitisho katika nchi yetu ya Tanzania, ukiangalia katika mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake, watu wamejikuta wanapima. Katika mikoa ya kaskazini nao watu wamejikuta wanao wanapima, kulingana na hali ya watu kutokutaka kumcha Mungu. Tunaendelea kuona kwamba watu hawapati maji ya kujitosheleza na wanatuma watoto katika bomba na wanakuta hakuna chochote. Vile vile umeme tunaona kadhalika nao haupo katika wa kujitosheleza. Na hapa tunaendelea kuona Amosi 4 mstari wa 9 anasema, nami nimewapiga kwa ukavu wa konga wingi wa bustani zenu. Bustani zile zimepigwa kwa ukavu, na mashamba yenu na mizabibu na miti yenu na mizeituni yenu imeliwa na tunutu, lakini hamkunirudia mimi, asema Bwana. Haya ndiyo ambayo yanajiri katika taifa na nje ya taifa ile Tanzania. Tuendelee kuona watu baada ya kujikuta watekelezi maagizo ya Mungu, nini kinachojiri ndani ya taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Katika Ezekieli 4 ule mlango wa 16 na ile aya ya 17 anasema hivi, hapo nitakapopeleka mishale mibaya ya njaa juu yao. Hichi ndicho tunachokiona kinajiri, kuwa katika hali ya njaa Na Mungu anasema hapo nitakapopeleka mishale mibaya njaa juu yao iletao uharibifu, nitakapoipeleka ili kuwaharibu ninyi, nami nitaiongeza njaa juu yenu na tegemeo lenu la mkate nitavunja. Tunaona jinsi gani njaa ilivyoongezeka hata katika mifugo. Na mstari wa 17 anasemaje? Nami nitapeleka juu yenu njaa na wanyama wabaya, nao watawanyang'anya watu wako, na tauni na damu zitapita ndani yako, nami nitaleta upanga juu yako. Mimi Bwana nimenena hayo. Mungu ndiye anasema kwamba nitaleta upanga na wanyama wakali tunaowaona kama fisi, chui, tembo, nyati, wakiendelea nao kuingia katika mashamba na kuharibu na wengine kuangamiza watu. Hiyo ni moja ya mambo yanayojiri ndani ya taifa hili na nje ya taifa hili. Tunaendelea kuona katika kile kitabu cha Ezekieli 4 ule mlango wa 16 na ile aya ya 17. Mungu kile anachoendelea kinachojiri sasa. Anasema katika ile kitabu cha Ezekieli 4 na ule mlango wa 16. Sema tena akaniambia, mwanadamu, tazama nitalivunja tegemeo la chakula katika Yerusalemu. Hapa tunaona Mungu anavunja tegemeo la chakula kulingana na ukosefu wa mvua. Nao watakula mkate kwa kupima, hichi ndicho kinajiri, na kwa kutunza sana, na watakunywa maji kwa kuyapima na kwa kushangaa. Watu leo wanakunywa maji kwa kupima. Miji mbalimbali hata nchi ya taifa la Tanzania, hususan maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, wanakunywa maji katika hali ya kupimwa, watu wa kaskazini. Na huku tunaendelea kuona anasema wapate kupungukiwa na mkate na maji na kustaajabiana na kukonda kwa sababu ya uovu wao. Hivi ndivyo tunavyoviona sasa. Watu wanastaajabiana, watu wanapata maji kwa kupima, wengine hawaweza kufika kisimani na wala wasiweze kuyapata hayo maji. Tuone kinachoendelea kujiri baada ya watu kukataa kufata maagizo ya Mungu na kutokea sasa kukosekana kwa mvua ya vuli kwa majira yake. Katika kile kitabu cha Ezekieli 12 ule mstari wa 18 mpaka aya ya 20. Anasema, mwanadamu, ule chakula chako kwa matetemo. We mwanadamu unayenisikia ndani ya kipindi hichi, ule chakula chako kwa matetemo, ukanywe maji yako kwa kutetemeka na kuyatunza sana hayo maji. Ukawaambie watu wa nchi, Bwana Mungu asema hivi katika habari za zao wakao Yerusalemu. Na kueleza we kama mtu Mtanzania unayenisikiliza na wewe uliye nje ya taifa hili la Tanzania, anasema ukawaambie watu wa nchi, na mimi nakuambia we mtu wa nchi hii ya Tanzania na nje ya nchi hii ya Tanzania, Bwana Mungu asema hivi katika habari zao wakao Yerusalemu na katika nchi ya Israeli, watakula chakula chao kwa kukitunza sana. Hivyo utakunywa maji kwa kutunza sana, utakula chakula, mkate, mahindi, maharage, ugali kwa kutunza sana, na maji yako watakunywa kwa ushangao. Nchi yako itakuwa ukiwa kwa kukosa vitu vyote vijazavyo kwa sababu ya udhalimu wao wote wakao ndani yake. Hivyo ni udhalimu umepelekea sasa mpaka watu wajikute wanakula kwa ushangao na kukosa vitu vyote muhimu ambavyo vinategemewa na wanadamu na wanyama wanavitegemea. Na mstari wa 20 anasemaje katika Ezekieli 12:20? Anasema, na miji yote yenye watu itakuwa maganjo, nayo nchi itakuwa ukiwa, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Hivyo mtazamie nchi kuwa maganjo, watu watakuhama katika mahema yao, katika majumba yao, baada ya ukosefu wa mvua na baada ya ukosefu wa chakula, kutakuwa katika hali ya maganjo. Tunahitimisha kwa kuona kinachojiri pia katika ndani ya nchi na nje ya taifa letu la Tanzania ni joto kali. Tunaona pia kinachojiri ni joto kali. Tuone uthibitisho wa kibiblia kwamba joto hili kali limepatikana kwa madhumuni ambayo wanadamu wamejikuta Mungu amekusudia kuachilia wakati wa joto na jua kali, na uthibitisho wa kwamba Bwana ndo ameachilia na ndo kinachojiri katika nchi yetu na nje ya nchi yetu ni katika kile kitabu cha Sheria ya Ufalme cha Hagai 1 ule mlango wa 11, nikiwa nahitimisha ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, katika kile kitabu cha Hagai 1 na ule mstari wa 11 inatuambia nini? Inatuambia kwamba nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi. Bwana ndio ameita huu wakati wa joto na jua kali uje juu ya nchi.
Hapa anaendelea kutuambia na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kitoacho nchi, na juu ya wanadamu, na juu ya wanyama, na juu ya kazi zote za mikono. Hivyo Mungu ndio ameuleta wakati wa joto na jua kali juu ya milima na juu ya kila kitu. Ndivyo maana kila mkoa unalalamika juu ya hali ya mlipuko mkubwa wa joto, lakini Mungu ndio ameuita wakati huu wa joto. Basi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ya kupasa uvae magunia na kulia na kuomboleza, kwa maana yote ambayo unayaona sasa yamethibitishwa ndani ya maandiko matakatifu. Mungu akusaidie kutubu ili Mungu aweze kutuwezesha tukapata tena mvua zile za wakati wake, wanyama wakala na watu wakapata kushiba na maisha yakaendelea. Amen.